You're bombing like a bomb with Giant Man.
Tangu Elon Musk awe mmiliki wa mtandao wa Twitter, kuna mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza na kuna hili jingine ambalo ni kubwa linalo ugharimu mtandao huo wa Twitter tangu Elon Musk awe mmiliki halali. Sasa taarifa mpya ambazo zimekuwa reported ni kuwa mtandao wa Twitter unadaiwa dola milioni 250 sana pesa za Kitanzania bilioni 600 kutokana na kukiuka haki za matumizi ya nyimbo za wasanii kwa kuruhusu watumiaji wa mtandao huo kuweza kutumia nyimbo za wasanii wa makampuni mbalimbali ya kimuziki bila idhini ama makubaliano ya pande mbili, yani Twitter pamoja na makampuni husika. Hii tunaita copyright infringement ambayo Twitter wameweza kukumbana nao, na ni makampuni ya kimuziki takriban 17, tunasema ni music publishers ambao wameteam up kupitia National Music Publishers Association huko nchini Marekani, waliofungua mashtaka kwa niaba ya makampuni hayo 17 kuihusisha Twitter kutumia takriban nyimbo 1700 za makampuni hayo kwa kuwaruhusu watumiaji wa mtandao huo kuweza kutumia nyimbo hizo bila kuziblock kutokana kuwa hakukuwa na makubaliano ya pande mbili, yani kati ya mtandao wa Twitter pamoja na wasambazaji pamoja na wamiliki wa nyimbo kupitia wasanii husika. Hili limeweza kufuatia kutokana na mtandao wa Twitter hivi karibuni kuweza kufanya maboresho na mabadiliko ya matumizi kwa watumiaji wake, ambapo wameruhusu kwa sasa uwekwaji wa videos ambazo ni ndefu, machapisho ya maneno ambayo ni mengi zaidi, na music publishers hawa wanataka kila kazi ambayo imeweza kutumika ni nyimbo ambazo zimeweza kutumika, kila moja kati ya hizo 1700 kila moja inagharimu dola 150,000 kutengeneza mjumuisho wa dola milioni 250. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.